Leo tutaizungumzia zawadi ambayo ameitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale ambao watakaoipata salatul fajri, salatul asri na siku ya Ijumaa, Ijumaa ya alfajiri, yani alfajiri ya siku ya Ijumaa ina fadhila kubwa sana ndugu zangu, popote pale mtakapokuwa. Ijumaa ya alfajiri ya siku ya Ijumaa ya mwezi wowote ina fadhila kubwa sana, na ikiwa itakuwa ni ndani ya mwezi wa Ramadhan na ndani ya mwezi wa Shaaban, inaendelea na miezi mingine, itakuwa ni bora zaidi. Na hapa ndipo tutakapoona yani ile fadhila. Nasema hongereni ndugu zetu wale ambao, ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu, wale ambao mnaokaa jirani na misikiti, wallahi mna neema kubwa mno. Nilipokuwa nazipitia hadithi hizi, yani mtu unatamani uwe unakaa jirani na msikiti, unatamani wallahi. Kuna fadhila kubwa sana tutakazoziona hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama alizotueleza. Lakini nikimalizia darasa la wiki iliyopita, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokwenda Miraj, Isra, alipoondoka usiku kutoka katika mji wa Makka mpaka kwenda Baitul Maqdis akiwa na mwenyeji wake Jibril alayhi salam, wakiwa wamempanda buraku, mnyama mkubwa, mnyama ambaye ana spidi kuliko ndege yoyote ya hivi sasa duniani. Buraq haijatengenezwa ndege yoyote Marekani, Uingereza, Ufaransa, Italy, China, Korea Kusini, ya Kaskazini, haijatengenezwa ndege yoyote nchi za Kiarabu, sijui kwenda huko Iran, sijui kwenda wapi, kwenda wapi, haijatengenezwa ndege, chombo chenye spidi kubwa kama Buraq. Buraq yadau hafirahu au hafiratahu ila muntaha basarihi. Buraq hatua yake ya kwanza anakwenda kuweka kwato yake hatua ya pili pale panapoishia macho. Kwa mfano mimi nikikaa hapa nikaangalia mpaka Ilala, ina maana hatua yangu ya kwanza ni kutoka hapa Kariakoo, hatua yangu ya pili naangalia Ilala. Kwa ina maana Morogoro unaingia kabla ya swala ya magharibi, utawahi magharibi, na unaweza ukaja ukaswali isha. Sasa huyo ni Buraq. Sasa Buraq spidi yake ni zaidi ya kitu chochote ambacho kimepata kutengenezwa. Maana kutoka Maka kwenda Madina kilomita maelfu ameyakatiza usiku mmoja, na usiku huo huo wamewahi kurudi na Jibril mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaachwa pale Maka. Sasa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, lamma urija bi, nilipopelekwa mimi mbinguni, marartu biqaumin, niliwapita watu, niliwakuta watu, lahum atharu min nuhasin, wale watu wana kucha za shaba, binadamu wana kucha za shaba, yakhmishuna wujuhahum, walikuwa wanakwaruza nyuso zao, wasudurahum, na vifua vyao wanajitoa vidonda damu. Fakultu, nikamuuliza Jibril kwa kushangazwa, man haulai ya Jibril, hawa ni watu gani? Kosa lao ni nini? Dhambi yao ni nini? Kitu gani hiki ambacho ninakiona Jibril? Hii ni adabu ya mgeni unapokwenda pahala, hata kama lile jambo unalijua, uwe na tabia ya kumuuliza mwenyeji wako, ama mwalimu. Unapokuwa na mwalimu wako, shekhe wako, hata kama lile jambo unalijua ama unaweza na wewe ukatolea mchango, Ni vizuri kumuuliza shekhe, shekhe, hii masala unasemaje shekhe wangu? Mimi bado sijaelewa vizuri. Anakwambia ha, ama kama ni mwalimu anaweza akakwambia wewe umeelewa nini? Anataka kuchangamsha ufahamu wako. Sasa Jibril alipoulizwa kwamba hawa ni nani, akaambia haula, hawa unaowaona hapa wenye kucha za shaba chuma na wanajichana wenyewe, alladhina yakuluna luhuma nnasi, hawa ni wale waliokuwa wanakula nyama za watu. Yakuluna ni fi'lul mudari, ina maana ni fi'lun mustamir, yani hawa wanakula nyama za watu, wanawasengenya watu kila siku. Wayaqauna fi a'radihim, na wanaingia katika utu wao. Wayaqauna fi a'radihim, qala alulama ay yahtikuna a'radahum, kama ilivyo katika Badhlul Majhud, wanavunja heshima zao. Yani mtu anasema yule, we muone hivyo hivyo, yule bwana, yule mke, yule mama yule, yule dada yule, yani wanakuwa yule, we muone vile vile, yule mchawi yule, muongo yule. Yani okay, ni mchawi si mchawi, lakini umekula nyama yake. Sasa hawa watu watafufuliwa siku ya Kiyama, watakuwa wanajichana nyuso zao. Hadithi hii ipo katika Sunan Abi Daud katika Babul Ghiba, hadithi ya 4878. Hadithi ya mwisho ni malizia kwa darasa iliyopita, Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma. Sikilizeni vizuri hadithi ndugu zangu, tutafunga saumu lakini ndimi zetu zitafunga. Jabir anasema kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulikuwa na mtume, walikuwa pamoja na mtume. Fartafa'at ri'un muntinatun, ikatokea harufu ya vitu vilivyooza, harufu chafu. Wako na mtume wakasikia harufu mbaya mbaya, kama vile harufu ya magari yanavuta takataka. Faqala Rasulullah, mtume akawaambia masahaba, hawakumuuliza mtume, akawaambia atadruna ma hadhihi rihu, hivi mnajua hii harufu mbaya mbaya vitu vilivyooza, mnajua hii harufu ni ya nini? Mtume akawaambia hadhihi rihu, hii ni harufu alladhina, ya watu ambao yaghtabuna almu'minina, wamekaa pahala wanawasengenya waumini. Rawahu Ahmad wa rijaluhu thiqat, ipo katika Majma' az-Zawaid. Ndugu zangu katika imani, hapa tunapata fundisho kwamba kusengenya ni dhambi kubwa sana ndugu zangu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, zawadi gani tunaipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anayesali salatul fajri na anayesali salatul asri wanamshuhudia na watamtolea ushahidi kesho. Mnaona husi wakati wa asri tumeswali hapa, na kuna wengine wameswali hapa Masjid Shadhili, wengine wameswali hapa Masjid Jangwani, wengine wameswali sijui Mtoro. Yani alasiri imeswaliwa duniani kote. Sawa, malaika hawa tulionao sasa hivi hawa wameshuka sasa hivi, na wakati panakimiwa tunaingia msikitini kusali, malaika walioshuka alfajiri wamechukua ripoti yako. Msikiti wote ulioswali wamekuona, wameandika ripoti, wamekuja kukuta unaswali msikiti wa Makonde. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahar, wanabadilishana zamu, wanabadilishana zamu, malaika wa usiku na malaika wa mchana. Hadithi hiyo, malaika wa usiku, hao malaika tulionao hao wameshuka alfajiri, wameshaondoka, wameondoka zao, wamechukua ripoti. Na hawa tulionao wameshuka mida hii hii, hawa hawaondoki mpaka alfajiri kesho, msikiti wowote utakaposwalia, popote utakaposwalia. Sasa Mtume akasema wayajtamiuna fi salati al-asri wa salati al-fajr, malaika hawa wanakutana, Wanakutana kupeleka ripoti mbele ya Mwenyezi Mungu, na wanakutana zile sehemu katika wakati wa alfajiri na wakati wa alasiri. Yani hao walioshuka sasa hivi alasiri wamewakuta malaika wenzao walioshuka alfajiri, na hawa hawaondoki isha wala saa 8 usiku, wanaondoka kesho alfajiri. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, kisha wanapanda na ripoti wale malaika ambao mliolala nao, yani mliokuwa nao usiku mzima, ambao wameshuka salatul asri usiku mzima tutakuwa nao. Fayasaluhum, wakifika kule Allah anawauliza hao malaika waliopanda sasa hivi alasiri, Allah anawauliza wa huwa a'lamu bihim au wa huwa a'lam bikum, Allah anajua, anawauliza wale malaika, lakini Allah anatujua. Fayaqul, anauliza maswali wale malaika, kaifa taraktum ibadi, haya mmetoka huko duniani, huu ni wakati wa asr, huu ni wakati wa alfajiri, mmewaacha vipi waja wangu, mmewaacha wanafanya nini? Fayaqulun, wale malaika wanatoa ushahidi, wanakutolea ushahidi, mwanamume mwanamke, taraknahum wa hum yusalluna, tumewaacha wanasali salatu alfajri, tumewaacha wanasali salatu alasri, tumewaacha wanasali salatu alfajiri. Hao ni wale ambao walioshuka alasiri leo, watakwenda kutoa ripoti kesho. Na hao wanasema tumewaacha wanasali salatu alfajiri. Wa atainahum wa hum yusallun, tumewakuta wanasali, tumewakuta wanasali, yani tumewakuta wanasali. Hadithi hii sahaba ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari. Ndugu zangu, malaika wanashuhudia. Hii ni hongera kubwa sana. Hani'an lakum ayyuha almuslimun, ayyuha almuslim, hani'an lak indama tusalli salata alfajr tushahidu alayka almalaika wa tusalli salata alasr falmalaika yushahiduna alayka. Unaposali salatu alasr malaika wanakushuhudia, unaposali salatu alfajr malaika wanakushuhudia, wanapeleka ripoti. Sasa kwa mfano, kwa sababu haiwezekani sote tuingie msikitini pamoja na tukitoke kutoka pamoja, hapana. Sababu kuna wengine wanakuwa na wanachelewa mbalimbali, kuna wengine sasa hivi ndio wanaswali salatu al-asr lakini amekuja kusali. Kuna wengine wanaswali salatu al-isha, salatu al-fajr, lakini amekuja kusali, tofauti na yule Muislamu ambaye hasali. Kwa ina maana malaika Waislamu ambao wasioswali, ripoti zao kwa malaika wa alfajiri na malaika wa alasiri haziendi, network haifanyi kazi, inazima, inapotea kabisa network. Kwa hiyo Waislamu, hii ni zawadi ya kwanza kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, salatul asr. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man fatahu salatul asri, atakayepitwa na swala ya alasiri, anaangalia mpira, anaangalia mechi, yupo kwenye mkutano, yupo sijui kwenye nini, yupo sokoni, si yupo kwenye nini, fakaannama watira ahluhu au faqad watira ahluhu, ni sawasawa na yule ambaye amefiwa na familia yake, yani nyumba nzima wamekufa wote, nyumba nzima, peke yake kabakie yeye. Ndiyo hasara anayoipata mtu aliyopitwa na salatul asr. Ndugu yangu Muislamu, unapitwa na swala, upo mpirani, unaangalia TV, kuna ligi inachezwa, upo ofisini, upo kazini, upo sokoni, upo chuoni, upo shule, upo kwenye kitchen mada, upo kwenye kitchen party, mpo sijui kwenye michango, sijui ya vikoba, sijui mpo nani, unapitwa na swala ya alasiri, hasara yake unayoipata ni sawasawa na mtu ambaye amefiwa na familia yote. Hebu fikiria mtu ambaye nyumba nzima alikuwa na familia, anabaki peke yake, nyumba nzima, jikoni kote, vyumba vyote, anatembea kote, Anajikuta peke yake, sio nyumba hiyo, ni msiba mkubwa. Kwa hiyo hiyo ni hasara ambayo anaipata mtu kwa kusali, kwa kuto kusali salatu al-asri ikiwa inampita. Ndio maana Allah akawa ameapa katika Qur'an, wal asri, na uapia wakati wa alasiri, innal insana, hakika ya mwanadamu, la fi khusri, yupo katika hasara. Innal insana, al-alif wal lam liljinsi, ayu insani la fi khusri, mwanadamu yoyote yupo katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa ambao hawamo katika hasara ni wale kwanza wamemwamini Mwenyezi Mungu imani ya kweli, kisha wakafanya matendo mema. Hiyo ni zawadi ya kwanza, kwamba wale ambao wanaosali salatul fajr na salatul asri, basi malaika wanawatolea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa mafaili yetu yameshapelekwa. Allah ajalie swala zetu ziwe makbula. Hadithi ya pili, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema afdalu salati inda Allah au afdalu salawati inda Allah salatu subhi yawm aljumaa fi jamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema afdalu salati, sala iliyokuwa bora kwa Mwenyezi Mungu ni sala ya siku ya Ijumaa ya alfajiri. Hadithi hii ameisimulia Abdullah ibn Umar, ipo katika kitabu cha Baihaqi katika Fadhailul Awqat, pia vile vile Abu Nuaim katika Hilya. Ndugu zangu, hapa tunapata fundisho kwamba sisi tunatakiwa kufanya nini? Ni kupata salatul fajri jamaa, ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yatatusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, zawadi nyingine kwa siku ya leo ambayo ndio tutafunga darasa letu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man dakhala suqa, Muislamu akiingia sokoni, kwa mfano umeingia supermarket, umeingia Kariakoo, umeingia soko la Ilala, la Buguruni, soko lolote duniani, ukaingia sokoni ukasoma uradi huu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir kataba Allahu lahu alfa alfa hasana wa maha anhu alfa alfa sayyi'a wa rafa'a lahu alfa alfa daraja wa bana lahu baitan fil janna. Sahahahu al-Albani katika Sahih al-Jami. Mtume anasema ukiingia sokoni, pahala popote penye soko au kwenye gulio, wakati unaingia ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah anakuandikia thawabu milioni 1, alfa alfa hasana, unaandikiwa thawabu milioni 1. Wa maha anhu alfa alfa sayyi'a, Allah anamfutia madhambi milioni 1. Wa rafa'a lahu alfa alfa daraja, Allah anamnyanyua daraja milioni 1. Wa bana lahu baitan fil janna, unajengewa mjengo mwanangu peponi. Mjengo unakusubiri wewe, unajengewa mjengo huo. Uradi wenyewe ni upi? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd. Hebu tusome kwa pamoja, La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd. Soma tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd. Soma tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd. Alafu unasema yuhyi wa yumit. Soma yuhyi wa yumit. Soma tena yuhyi wa yumit. Soma nikusikie tena tena. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Soma lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut. Yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut. Yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut. Biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Uradi huu ukiusoma unaandikiwa thawabu 1,000,000. Unataka Mungu akupe nini? Unafutiwa madhambi 1,000,000. La ilaha illa Allah. Unapandishwa hadhi, daraja, cheo kwa Mwenyezi Mungu 1,000,000. Mwamba upo eh? Halafu unajengewa wabana lahu baitan fil janna, unajengewa mjengo peponi mwanangu, mjengo. Unataka nini? Sahihu al-Jami wa sahahu Sheikh al-Albani rahimahullah. Uradi mwepesi tu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut wa huwa hayyun la yamut wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unausoma uradi huu na usoma, mimi nitausoma mara tatu. Nisikilizeni, kila mmoja nifuatilie. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mara tatu tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hebu someni wasikie. Mnajua mnasoma tofauti tofauti, nataka nisikie, nendeni pamoja, nataka mkienda pamoja ndio mtawasikia. La, huo uradi msiusahau. Si hapa tupo Kariakoo. Sasa kuna sahaba mmoja Abdullah ibn Umar, yeye alikuwa na wakati mwingine anafanya kusudi tu, anaingia sokoni, hana cha kununua chochote, basi awasalimie watu, salamu alaykum, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huyo anaondoka zake. Sasa yule kijana aliyokuwa naye ambia, hivi unafuata nini wewe sokoni? Huna chochote unakwenda kununua, unafuata nini? Akaambia, wewe unajua naandikiwa thawabu milioni, nafutiwa madhambi milioni. Sasa kwa siku wakati mwingine alikuwa anaingia mara tatu, unafutiwa madhambi milioni 3, unaandikiwa thawabu milioni 3, alafu unapandishwa daraja milioni 3, alafu unajengewa mijengo mitatu. Unataka nini sasa? Sasa hii ni dua ambayo watu wa sokoni wanatakiwa waishike. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut wa huwa ala kulli shay'in qadir. Twende tena kwa pamoja, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Uradi huu sharti lake ni kuingia sokoni, ndio utaandikiwa hizo thawabu. Sawa. Kwa hiyo ina maana hapa tulipo eti tunasemaje? Hapa ni sokoni Kariakoo. Eti hapa ni sokoni? Ni sokoni. Sokoni Kariakoo. Kweli? Shaka anasema hapa ni sokoni Kariakoo. Je, tukisimama pale panapouzwa korosho, maandazi, vitumbua, ni sokoni pale. Kwa hiyo ukienda pale vile vinasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihi. Bwana, mbona umesimama hapo unasoma nini? Niache. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu, uradi huu umeandikwa pale Maka, mkabala na msikiti wa Maka, mlango namba 88 89. Kuna soko kubwa kwa chini, kuna mall kubwa, kuna mahoteli, yani kuna mamall mengi, kuna maduka zaidi sijui elfu ngapi, yani ni soko lile. Sasa ule uradi huu uradi tunaosoma hapa umeandikwa pale ambapo ndipo ilipokuwa nyumbani kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Leo kesho umekwenda Maka, nenda msikiti wa Maka, simama mlango namba 88 89, msikiti wa Maka upe mgongo, halafu ile 88 89 iwe mgongoni kwako. Chini kuna sehemu watu wamewekewa sehemu ya kunywa maji ya Zamzam, wanachota. Angalia pale mbele juu kuna kama bustani, alafu kuna maji yanapulizwa na kuna wakati yanakuwa yanaruka, maji yanaruka ruka kwa nguvu. Pale ndiyo nyumbani kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu. Pamejengwa na juu kuna msikiti mkubwa, wanasali akina baba na wanasali akina mama, na chini kuna vyoo, kuna mahoteli, kuna marestaurants, kuna maduka ya kuuza earphone, nguo, vitu gani mle ndani. Kwa hiyo ukiwa unatembea tu unapiga mle la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukienda kwenye soko la Tandika, ukiingia soko la Tandika unasemaje? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukiingia Kariakoo sokoni, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukienda sokoni Tandale, wapi wapi, unapiga dua hiyo. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa leo tuishie hapa, tuchukue zawadi. Lakini wale tunaoswali salatul fajri, ndugu zangu, ni zawadi tumepewa na Mwenyezi Mungu. Yaani ni zawadi wale ambao mnaoishi jamani, weleni mnaoishi jirani na msikiti. Yaani hadithi kama hizi, yani mtu unatamani uwe na nyumba karibu na msikiti.
Ama upange jirani na msikiti kwa fadhila hizi. Yani hakuna swala yenye fadhila kubwa kama alfajiri ya siku ya Ijumaa. Tena jamaa, la ilaha illa Allah, ina fadhila kubwa sana. Tugombee, tugombee wale ambao wanaoishi jirani na misikiti, hakuna kuhama. Na kama una uwezo kaa karibu na msikiti, fadhila kubwa hizi. Sababu kwanza ukisali salatul fajr unapata ulinzi wa Mwenyezi Mungu kutwa nzima na unakuwa katika dhima yake. Kwa mfano, mgeni ametoka huko alikotoka, sana kuja nyumbani kwako, siku zote zile atakazokaa sipo chini ya himaya yako. Lolote litakalotokea, mgeni wa bwana huyu, mgeni wake bwana, mgeni wake huyu dada, ni mgeni wa huyu mama, sawa. Sema jamani, mgeni wangu huyu. Aha, kumbe karibu bwana, karibu dada yetu, hapa ndio nyumbani, hapa jisikie uko nyumbani. Sasa hiyo ni dhima ya binadamu ambayo si chochote, lakini unakuwa chini ya dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Halafu unakuwa unapata ulinzi, ukiongeza na ule uradi wa alfajiri ndio kufundisheni la ilaha illa, mwepesi sana, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100 unafutiwa madhambi 100, unaandikiwa thawabu 100, unapandishwa daraja 100, unapata thawabu za mtu ambaye aliyewakomboa watumwa 100. Halafu wanashuka malaika musallaha, wenye silaha, wanatembea pembeni mwako. Sababu ni nini? Salatu alfajiri, salatu alfajiri. Na ndio maana Allah akaiapia walfajri wa layalin ashr, na hapa akasema wal asri innal insana lafi khusr. Allah atujalie katika hao. Leo tumeondoka na uradi wa kuingia wapi? Sokoni. Na urudie tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhayr wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa leo tuishie hapa. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Ya Rabbi, tunakuomba utufutie madhambi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utukidhie haja zetu. Ya Rabbi, tunakuomba utulipe mambo yetu. Allah, tunakuomba, kuna wagonjwa wako hospitali, Allah wape afya njema. Kuna wagonjwa ya Rabbi wapo majumbani, wape afya njema. Kuna wagonjwa ya Rabbi madaktari wameshindwa, uliobakia ni wewe Allah, wape afya njema. Wewe ndiye uliyemuuguza Mtume Ayubu alayhi salam miaka 18 na ukamponyesha wewe ya Rabbal alamin. Allah, tunakuomba msaada wako kwa wagonjwa, tunakuomba msaada wako kwa watu wenye dhiki, tunakuomba msaada wako kwa watu wenye shida mbalimbali ya Rabbal alamin. Kuna watu ambao mpaka saizi hawajapata riziki yao, kuna watu ambao mpaka saizi hawajajua watakula nini. Ya Rabbal alamin, wafanyie wepesi wako katika ya Rabbal, katika kwa rehema zako ya Rabbal alamin. Allah, tupe afya njema ya Rabbal alamin, tufungulie riziki zetu, tunyoshee mambo yetu, tufanyie wepesi kwa uwezo wako ya Rabbal alamin. Allah, tufikishe mwezi wa Ramadhan. Allah, tufikishe mwezi wa Ramadhan na utujalie tuweze kufunga ya Rabbal alamin, tuyafanye yale yote yanayokuridhisha ya Rabbal alamin, na utufutie madhambi yetu ya Rabbal alamin, na uende utuweke siku ya Kiyama peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya Rabbal alamin. Allah, tunakuomba khairi na baraka katika nchi yetu, tunakuomba amani katika nchi yetu, tunakuomba utulivu katika nchi yetu ya Rabbal alamin, na tunakuomba na nchi za Afrika zenye mapambano wanauana wa kwao ya Rabbi, yaondoe hayo, watulize ya Rabbal alamin, utupe khairi na baraka na amani na utulivu katika nchi yetu.
Na utulindie viongozi wetu katika nchi yetu. Yoyote ambaye atakayekuwa anataka kuleta shari Tanzania, atakayetaka kuleta fujo Tanzania na kuharibu mali za watu na kuharibu nafsi za watu, unawajua ya Rabbul Alamin, shughulika nao, angaika nao ya Rabbul Alamin. Wa Tanzania tubakie salama. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.